Mwimbaji mkongwe kabisa wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, hapa tunamzungumzia mama yetu kipenzi Upendo Nkone, naye ameweza kuingia na kulivalia njuga hili swala la Goodluck Gozbert kuchoma gari alilopewa na Nabii Mkuu GeorDavie. Hii ndio habari inayo trend sana sasa hivi, si Tanzania, hata ndani ya mipaka ya Tanzania, juu ya Goodluck Gozbert kuchoma moto gari alilopewa na Nabii Mkuu GeorDavie, huku wengi wakifurahia na wengine wakiona kama vile Goodluck amekosea. So bana, Upendo Nkone ni moja kati ya watu ambao walikuja na kumshauri Goodluck Gozbert, hususan kumkingia kifua na kumuona kwamba alichokifanya yuko sahihi. So bana, Upendo Nkone ameandika maneno haya mazito, na nukuu hapa alichokiandika Upendo Nkone ama alichokisema juu ya Goodluck Gozbert. Akasema kwamba wapendwa watumishi wenzangu, mkiona jamii inakuonya kuhusu jambo fulani, usijipoteze ufahamu. Huwezi kuwa mkubwa kuliko jamii inayokuzunguka na huwezi kujikosoa isipokuwa wanaokutazama ndo wanaona makosa yako. Unapoonywa jambo, kaa chini, tafakari, wala usijibu lolote na usijitetee. Kisha geuka na utubu makosa yako kwa Mungu na jamii pia, ili upate baraka za Mungu na watu pia. Jeuri na kiburi, kujiona uko juu, huwa vinaishaga. Ukipata kaugonjwa kidogo ukalala kitandani kama miezi 4 tu, kiburi kitaisha. Hongera sana wewe ambaye ukionywa bado unasikia jamii na inakuheshimu na kutubu. Lakini nawapongeza pia jamii ya watu wa Mungu waliokoka, wako makini sana. Kuna watu ni masoja wa Yesu, hawataki jina la Yesu litukanwe. Hongera sana Goodluck Gozbert kwa kuyasikia maonyo na unajua na kupendaga tu unabariki moyo wangu sana. Unapoonywa dawa ni kuacha, geuka na kutubu. Mungu akusimamie kwa yote. Nimekumisi sana huku. Mwimbaji Upendo Nkone ndivyo alivyomaliza hivyo. So bana, kama umeusikiliza ujumbe wa Upendo Nkone kwa Goodluck Gozbert, umekuwa ni ujumbe ambao umekusanya vitu vingi sana, si tu kumuonya, lakini pia si tu kumpongeza, bali pia kutoa onyo kwa waimbaji, lakini pia na watu wote ambao wamekuwa wakionywa na watu kisha wakadharau. So kuna watu tunajua kwenye jamii zetu alishakanywa bwana, mke huyo sio wa kuoa, lakini alipooa akajikuta anaingia kwenye matatizo na changamoto za hapa na pale. Kuna watu ambao tunajua kwamba wana changamoto 1 2 3 kutokana na aina ya watu ambao wapo nao na walishawahi kuonywa lakini wakakataa. So kama unamkumbuka Pascal Cassian ni moja kati ya mtumishi ambaye alikuwa akimuonya sana Goodluck Gozbert na kusema kwamba toka apewe gari basi na huduma yake imepungua. Kwa hiyo alikuwa anaonywa sana, na si yeye tu, watu wengi sana wakasema, jamani jiulizeni, mbona wenzenu hawasikiki, kwa nini? Unahisi gari alopewa Goodluck Gozbert ndo sosi ya yeye kushuka kihuduma. Yaani inafikia hatua Goodluck Gozbert hasikiki kabisa, hasikiki. So bana, hebu tuambie wewe kwenye comment section hapo, unahisi ama unavyodhani wewe kwamba Goodluck Gozbert toka apewe hiyo Benz ambaye kaichoma moto, ni kweli kwamba ameshuka kihuduma? Na je, ni kweli kwamba GeorDavie anachukua nyota za watu? Hii tunasema ni maneno ya mtaani kwamba GeorDavie bwana akikupa zawadi basi na nyota yako anaichukua. Je, ni kweli? Hebu drop comment hapo. Kuna sisi ambao hatuamini ushirikina, hebu tuambie kwenye comment hapo, je, ni kweli kwamba hizi issue za kuibiana nyota zipo? Basi drop comment, tutakommentisha kina manoma. Bye bye.